Kuambia siri yangu tena, kwa kuwa wewe ni wangu tena mshikaji siku nyingi.
Nakuambia siri yangu, kwa kuwa wewe ni wangu tena mshikaji siku nyingi.
Hizi siri ambazo tunapeana hizi jamani, zinakuwa ni nzito sana, na kwa asilimia kubwa huwa zinahusu NewsBasement, kwamba leo tutafanyeje, itakuwaje. Kwa hiyo ushikaji wangu mimi na Ziza tunauchukua tunausogeza kwako, nawe pia unakuwa mshikaji wetu. Kwa hiyo ushikaji wetu unakuwa unaendelea daima endapo uta subscribe, si ndio Ziza?
Yes, ukisubscribe YouTube channel ya Clouds Media unakuwa sehemu ya familia yetu na unakuwa unapata siri zetu nyingi.
Yep. Nyingi sana. Na good enough, leo ni Tuesday, that's why tumechoose kuanza kwa mtindo huo.
Ehe.
Sisi tumechagua kuanza na kuimba kakibwagizo hako. Eh bwana, tumia neno kibwagizo zamani sana.
Kabisa kabisa.
Do.
Although tuna mengi sana, mimi pamoja na Tei, twende tukapumzike kidogo, alafu tutakaporejea tutaanzia plus 255.
Yep. And then yeah, wabongo wanasema we'll be back.
Nyumbani ni nyumbani, hakuna sehemu nzuri kama kuwa na amani unapokuwa nyumbani.
Nyumbani ya
So kwa kuanza tunaanzia nyumbani Tanzania.
Magulende.
Ehe, Magulenda as you said, kila siku pacha wangu.
Yeah, kwamba ni Magulendi. Yes.
Mwisho wa wiki bwana Tei iliyopita kuna ajali mbaya ya moto ilitokea kwenye eneo la Pugu Stesheni ambapo kuna shoti ya umeme ilizuka na kusababisha moto uliounguza eneo kubwa la nyumba, na jambo kubwa na baya zaidi ni kwamba moto huo ulisababisha vifo vya watu watano.
Yep. Yep.
Baba wa familia hiyo anaitwa Edward Katemi alikuwa nje wakati ajali inatokea na alipopata taarifa aliwahi, lakini kwa bahati mbaya hawakufanikiwa kuokoa kitu chochote.
Oh, mbaya sana.
Na jeshi la polisi walipewa taarifa lakini walishindwa kufika kwa wakati kutokana na miundombinu ya mitaa na eneo la ajali ilipotokea.
Okay.
Ukiachilia mbali mali zilizoungua, ndugu wa familia waliofariki kutokana na moto huo ni mke wa Edward pamoja na watoto zake watatu na mdogo wake mmoja wa kike.
Du.
Tukio lilitokea Pugu Stesheni, lakini walilazimika kusafirisha miili mpaka kijiji cha Sukuma wilaya ya Sengerema kwa ajili ya mazishi yaliyofanyika siku ya jana. Bwana Edward akiwa na baba yake anaitwa Amos Jeremia, siku ya jana aliongea kwa hisia sana, na baba yake alikuwa na kazi kubwa ya kumbembeleza wakati analia. Edward alisema na nukuu, ndugu yangu, kwangu binafsi, familia, ndugu, jamaa na marafiki, hili ni pigo kubwa.
Nukuu, nukuu mama.
Sio jambo rahisi kupoteza watu watano kwa wakati mmoja.
Sure.
Ni majonzi na masikitiko makubwa, lakini tumeacha kila kitu kwa Mungu. Watoto wangu wameondoka, kilichobaki ni kuwaombea. Kila mtu hapa duniani ataondoka anavyostahili. Hawa wameondoka jinsi walivyoondoka, na kilichobaki ni kuwaombea.
Yeah.
Waliofariki kwenye ajali hiyo ni Jacqueline Frank, mama mtoto, mama Edwin ambaye alikuwa mwanafunzi wa shule ya msingi, mtoto mwingine Edson ambaye naye alikuwa shule ya msingi, mtoto wa mwisho Ivan ambaye alikuwa na miaka 4 na Esther mdogo wake Edward mwenye miaka 15 na alikuwa anasoma shule ya sekondari.
Ndio.
I'm sorry for saying that. Inauma sana.
Inauma sana. Ndio maana tunasema yani hatuna neno la zaidi na la ziada la kuongea kwamba labda litabadilisha ukweli na kilichotokea zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi rajiun, na Mwenyezi Mungu awapokee na kuwapumzisha mahali pema peponi.
Yeah, apumzishe nafsi zao. Yes.
Amina.
Amen.
Tukiachilia story hiyo Tei, kutoka huko Sengerema twende moja kwa moja jijini Mbeya.
Mbeya kwa kina Mwaisa, kwa kina Nyonyoma.
Ehe, huko kwenu Tei huko.
Hey, hey.
Kila wiki na nyie mna matukio.
Kwa kweli yani do Mbeya. Oh yeah.
Ni kwamba tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 12 asubuhi, ambazo ni kama siku mbili zilizopita, kwenye eneo la ZZK Mbalizi, kuna vijana wawili, mmoja anaitwa Ezekiel Liza mwenye miaka 20 na mdogo wake Baraka Ezekiel, walinunua petroli lita 10 na kumwagia mwanamama Dines Robert ambaye ni mama yao wa kambo.
Ndio.
Baada ya kumwagia petroli waliwasha moto
Do. Kweli ZZK.
na mama huyo aliungua kwa sehemu kubwa sana. Mpaka sasa hali yake ni mbaya na amelazwa kwenye hospitali ya rufaa Mbeya. Twende tukamsikilize kamanda wa polisi hapa mkoa wa Mbeya, Ulrich Matei, akitolea ufafanuzi swala hili.
Mkoani Mbeya inawashikilia watu wawili kwa kosa la kujeruhi kwa kummwagilia mwanamama Dines mafuta ya petroli. Tukio hili lilitokea tarehe 18 mwezi wa 10 majira ya saa 12 asubuhi huko eneo la ZZK Mbalizi, kata ya Utengule Usongwe, tarafa ya Usongwe, wilaya ya Mbeya vijijini, mkoani Mbeya.
Ambapo watu wawili, mmoja akiwa Ezekia Laiza mwenye miaka 20 na Baraka Ezekia, wote wakazi wa tarafa ya mji mdogo wa Mbalizi, walikuwa wamenunua petroli hiyo takriban lita 10, wakaenda wakamwagia Dainis Robert Mdee. Huyu ni mama alikuwa anatoka nyumbani kwenda dukani kufungua duka, kisha wakamwasha na moto. Huyu mama ameungua kwa takriban 84%. Hali yake ni mbaya na yuko amelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Mbeya.
Nakushukuru sana Kamanda Matei.
Kamanda Matei, Ulrich Matei. Mwanzo kuna sehemu umetamka hiyo ZZK, unajua kirefu chake ni zana za kilimo. Sasa ni hilo eneo ndio zilikuwa zinauzwa sana hizo zana za kilimo. Hapo ZZK nimekumbuka hivyo. Lakini pia swala la kummwagia au kumchoma mtu no mara wote, haijalishi kama amekufanyia kosa gani, lakini kujichukulia hizi sheria mkononi ni kosa kisheria.
Sheria mkononi.
Yani haijalishi unajua sheria wala au haujui sheria, ila kuchukua sheria mkononi ni kosa kisheria, lakini ni unyama uliopitiliza, mnamchoma mtu na petroli. Sheria tu ifuate mkondo wake, ila ni unyama.
Kwa kweli.
Ya kweli wakina Mwaisa hao, mbona sioni kama wakina Mwaisa hao? Hawana roho ngumu sana. Kina Mwaisa tuko hivyo, tuna roho za hivyo bwana.
Basi nakushukuru sana mjumbe Matei. Baada ya kumsikiliza Kamanda Matei, mjumbe Matei pia nakushukuru sana.
Makamanda Matei, Mjumbe Matei yupo hapa. Naam.
Na kwa stori hiyo kutokea huko Mbeya, inabidi tufunge ili kurasa la stori za hapa nyumbani Tanzania na tuende kabisa huko kimataifa.
Nyumbani Tanzania. Kimataifa.
Ambapo Tei tuanzie hapo, tuanzie Sudani ambapo kupitia ukurasa wa Twitter Rais wa Marekani Donald Trump ameandika habari njema, serikali mpya ya Sudani ambayo inachukua jitihada thabiti imekubali kulipa fidia ya dola milioni 335 kwa wahanga wa shambulio la kigaidi na familia zao.
Sudan.
Huu ndio muda ambao nitaiondoa Sudan katika orodha ya mataifa yanayofadhili ugaidi. Alimalizia hivyo Trump kwenye Twitter yake. Lakini kama ulikuwa haufahamu, basi unatakiwa kufahamu ya kwamba Sudan imekuwa katika orodha ya wafadhili wa Uganda tangu mwaka 1993 wakati kiongozi wa Al-Qaeda Osama bin Laden alipoishi kwenye taifa hilo kama mgeni rasmi, kama mgeni wa serikali.
Okay.
Fidia hiyo inahusisha mabomu yaliyolipuliwa na Al-Qaeda mwaka 1998 katika balozi za Marekani zilizopo barani Afrika. Shambulio hilo lilitokea kwenye ubalozi wa Marekani uliopo Tanzania na uliopo Kenya, na jumla ya watu waliopoteza maisha walikuwa ni watu 220.
Na Kenya. Mimi wafanye yoyote, walipane, sijui wafanye nini, wasainishane mamikataba. Mimi natamani tu utu wa mtu uheshimiwe. Yaani hizi biashara za kisiasa, za kidiplomasia, yani mambo mengi hayo ifike mahala yani tuthamini uhai wa mwanadamu. Ama masuala ya mavita mavita manini ni vile tunakuwa uthamini uhai wa mwenzako, unaleta umimi, unakuwa ni mtu ambaye unatazama uchumi lakini hautazami maisha ya mwanadamu.
Kabisa kabisa.
Wamalize wasiamalize, lakini swala la kuthamini uhai wa mwenzako ni jambo la msingi sana. Sio kwa maana mbaya. Kuna mataifa ya nje Ziza yanaona fahari tu kuona vita vinaendelea, au kuna baadhi ya watu wanaona ufahari tu watu kupigana pigana.
Kabisa kabisa kabisa.
Yaani hizi vita zinazoendelea kwa wanaona kawaida tu. So nadhani ifike mahala uhai wa mwanadamu tuupe thamani yake unayostahili.
Kabisa kabisa. Na kwa story hiyo ya Tei sitaongeza lolote wala kupunguza lolote.
Lolote.
Zaidi tu nikwambie tuta break, tutakaporejea Tei pia kwenye burudani pamoja na michezo atakuja kutujuza hapa hapa kwenye News Basement.
Yep. News Basement.
Kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube. Asante kwa sababu umesubscribe, na kama bado unaweza kufanya hivyo, lakini ukamwambia mwenzako naye akamwambia mwenzake, mwenzake naye akamwambia rafiki yake, rafiki yake akamwambia timu yake, timu ikaambia udugu wake, wote wakajoin kwenye timu yetu ya Clouds Media kwenye YouTube.
Yep. Fanya hivyo. Akamwambia mwenzake, bwana na udugu. Yeah.
Tei bwana, najua utakuwa nayo ya kutujuza pia.
Mimi nina mengi ya kwenda kushare. Hivi moja kati ya vitu ambavyo mimi Ziza navifahamu kutoka kwako, nafuatilia sana issue za mamisi, umekuwa kwenye kamati, umekuwa ukiripoti, umekuwa ukienda kambini, issue za Miss Tanzania. Kama miaka mingapi mfululizo, miwili mitatu, si ndio?
Miwili.
Yeah, nimeona hivyo. Hapa katikati kuna ukimya ukapiga. Yaani kuna, I mean, kuna this time tukawa tunahisi labda hakutakuwa kuna Miss Tanzania kutokana na harakati ambazo zimeendelea, uwepo wa COVID na vitu kama hizo, yani zile kelele za Miss Tanzania, Miss Tanzania kama hatuzioni.
Yes.
Kumbe bwana, mimi najua wewe kwa sababu upo ndani unafahamu, lakini kwa mate ambaye anatazama right now kupitia YouTube channel yetu lazima afahamu kwamba hizi kelele zipo, japo zilikuwa chini chini na harakati zilikuwa zinaendelea.
Kuna usaili ulikuwa unaendelea wa kimtandao zaidi, na watu labda wanaweza walikuwa hawajui kwamba sasa mbona kulikuwa kimya.
Yes.
Usaili ulikuwa unaendelea na ulisababishwa na uwepo wa COVID-19. That's why kulikuwa kuna vitu vinaenda kimtandao zaidi, mambo mengi
Kimtandao. Ehe.
kimtandao zaidi. Basila Mwanukuzi huyu hapa, tunafahamu Basila ni nani, si ndio? Kwenye Miss Tanzania. Yeye huyu Basila Mwanukuzi
Ni mratibu.
ni mratibu. Yeye anatuambia sasa utaratibu wa kila kitu, nini ambacho kilikuwa kinaendelea katika hiki kipindi chote kuhusiana na Miss Tanzania.
Okay, msimu huu kwa kweli umekuwa wa kitofauti. Umekuwa wa kitofauti. Tulianza mwezi wa tatu tukazindua, lakini hapa katikati na tukafanya usaili. Mwaka huu tulifanya kitu cha tofauti. Tulifanya usaili na ulikuwa ni usaili wa kanda. Kwa hiyo tulianza na kanda ya kati ambapo mikoa yote ambayo yanaangukia katika kanda ya kati, tukimaanisha Dodoma, Singida, Kigoma, Tabora, warembo wote walikuja Dodoma, waliojitokeza, waliotuma maombi, tukafanya mchujo, tukapata the best, wakapatikana 12. Kwa tunaenda kanda ya kaskazini, sasa ikatokea corona, lakini hatukuacha sisi, tulihamishia mashindano yakawa online, kwa sababu watu tayari walikuwa wamesha apply, walikuwa tu wanasubiri audition zifanyike, lakini hatua ya awali ya kutuma maombi walishatuma, na ni nchi nzima, mikoa yote na kanda zote. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri sana, tulikuwa tunafanya kupitia Instagram na Facebook, na walikuwa wanatumia vigezo vyote vile vya project zao. Kwa mara ya kwanza tukawahusisha warembo wote kuweza kufanya project, kitu ambacho huwa hakiko hivyo, huwa tunasubiri mshindi apatikane wanakuwa na project yake. Sasa project ni kipengele muhimu sana katika mashindano ya dunia, ambapo huko nyuma kwa muda mrefu tumekuwa hatuhusishi, au mimi nimekuta ilikuwa haipo huko kuhusisha warembo kufanya project kuanzia ngazi ya awali. Huwa anasubiri mshindi, mshindi anakuwa na project. Lakini sasa sisi ilipotokea corona imekuwa ni shida, lakini ikawa baraka kwamba tukasema sasa tutafanya activities gani za kuhusisha warembo wawe active. Kwa hiyo wote wakabidi waandae project, na ndicho pia kilitumika katika vigezo vya kuwachuja. Kwa hiyo mlolongo ulifanyika katika kanda zote, kanda ya kati, kanda ya kaskazini, kanda ya nyanda za juu kusini, kanda ya mashariki na kanda ya hizo kanda zote hizo, yani kanda za mashindano zote tulifanya.
Umemcheki Basila? Yeah, kwa hiyo tutegemee mambo mazuri, kila kitu kitakuwa kiko vizuri sana. Lakini sasa Ziza, tena hapa hapa kwenye NewsBasement, kama unakumbuka tumewahi zungumzia kuhusiana na jamaa ambaye alikuwa ameweka rekodi ya kuwa mtu mkubwa au mtu mzima kucheza mpira.
Yes.
Alikuwa na umri wa miaka 53.
53 ya.
Yes, sasa rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Kuna mwanasoka mwingine yeye anaitwa Eze Behada, yeye ni kutoka Misri, ameingia kwenye rekodi baada ya kucheza mechi ya ligi daraja la kwanza na kucheza dakika zote 90 akiwa na umri wa miaka 75.
Ha?
Huyu sio 53 kama yule ambaye tulisema amevunja rekodi, huyu ni 75. Sasa tayari taasisi inayosajili matukio ya kihistoria duniani Guinness World Records wameshachukua jina lake na ameingia kwenye orodha ya watu waliofanya vitu vya kustaajabisha. Miaka 75 sio kitoto ujue.
Kwa kweli miaka 75 akatisha sana na anaingia kakipiga kabisa dakika 90.
Na nakipiga dakika 90 zote, yani kapumzi kapo, ukikimbizana naye pumzi imekaa na pumzi imejaa vizuri sana sana sana.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu time inakimbia Ziza, kuna mengi ya kuendelea kujuzana, na leo ni Jumanne, it's a Tuesday. Mimi nimechagua kuleta hayo mawili makubwa kwa yule ambaye anatutazama hivi sasa.
Basi asante sana Tei, ilikuwa ni wasaa mzuri sana. Mimi nilikuletea hapa nyumbani Tanzania, lakini vile vile tulienda kuona tweet ya Donald Trump kuhusiana na Sudan, lakini Tei pia katuambia yanayoendelea kwenye michezo na burudani.
Yeah. Nje na Sudani hapo umetusogeza.
Sisi ni kina nani tusikwambie asante kwa sababu umechukua time yako kututazama. Shukrani za kipekee zimfikie Haugens Kisanga, huyu ni videographer wetu.
Yeah. Cameraman, videographer, editor,
Yes, lakini vile vile ana edit, lakini pia kila kitu ni yeye.
kila kitu yeah.
Asante pia kwa Raisa Mtitu kwa kutuandalia script hizi, tunakushukuru sana.
Kwa kutuandalia skripti
Asante pia. Asante pia nani?
ambaye anatazama, yeah, kwa kutazama pia asante, na kuendelea kuwa mtu wetu mzuri kabisa. Asante hizi zikufikie. Tutoe asante nyingine.
Okay.
Asante pia wewe ambaye this time umepanga kuchepuka. Mchepuko mwema.
Kwa heri bwana, kesho pia ni siku.
Yeah.
Asante kwa kutazama.